Wapenzi watazamaji wa Indundi TV, ni furaha kubwa sana kurudi kuwa nanyi. Habari kubwa ambayo ipo mtaani ni habari ya Saidi Ntibazonkiza, mchezaji wa timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kama inavyofahamika hapa nchini Burundi, mwaka baada ya mwaka shirika la vijana wanaopenda michezo kwa lugha ya Kifaransa, Associations des Jeunes Sportifs au Burundi, linakuwa likipana tunzo kwa kila mchezaji wa timu ya taifa ambaye anakuwa amefanya mambo mazuri katika kiwango cha mwaka. Shirika hilo la vijana limeamua kumchagua kama Saidi Ntibazonkiza ndiye mchezaji bora wa msimu huu wa mwaka 2020 kutokana na gisi alivyokuwa akiibeba mgongoni timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba na pia hata kwenye klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Saido Ntibazonkiza ndio mara kwanza anapewa tunzo hilo baada ya miaka 6 alikuwa haipo kwenye timu ya taifa Intamba mu Rugamba. Katika mechi tatu toka rejea alizocheza huyu mchezaji Saido Ntibazonkiza ni kwamba amefunga bao nne na alifunga bao nne peke yake. Naweza kusema kwamba katika mechi ya timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba pamoja na Taifa Stars aliweza kufunga bao moja iliyosababisha Burundi na kuibuka kidedea bao 1-0 dhidi ya Taifa Stars ya Tanzania. Mechi ya kufuata ilikuwa ni mechi ya kutafuta tiketi ya kufuzu katika michuano ya AFCON mwaka 2022, ambayo ni mechi ambayo mechi ya awali iliweza kuikutanisha timu ya Mauritania pamoja na timu ya Burundi, na pia hiyo Saidi Ntibazonkiza aliweza kupachika bao ambalo ni la kusawazisha na kuifanya Burundi ipate sare ugenini ya bao 1-1 dhidi ya Mauritania. Mechi ya marudio alikuwa ni mechi ya marudio na Mauritania ambayo iliweza kupigika jijini Bujumbura katika uwanja wa Mashujaa. Intamba mu Rugamba iliweza kuifunga bao 3-1 timu ya Mauritania. Katika bao hizo Saidi Ntibazonkiza aliweza kupachika bao mbili mwenyewe. Na pia mechi zingine ambazo Saidi Ntibazonkiza aliweza kufanya vizuri ni kwamba baada tu ya kumaliza mechi katika timu ya taifa aliweza kujielekeza Tanzania na kuweza kucheza mechi ya kwanza ya kirafiki. Ni mechi ambayo iliweza kuwakutanisha na Singida. Saidi Ntibazonkiza aliweza kufunga kupachika bao mbili pekee akiwa mwenyewe. Na pia mechi ya kwanza ya ligi Saidi Ntibazonkiza aliweza kufanya vizuri na kuweza kuipachikia timu yake ya The Young Africans bao moja na kuweza kutoa assist ambayo iliweza kuifanya timu ya The Young Africans kuweza kupata ushindi. Hiyo ndiyo habari ambayo tulikuwa nayo ya Saidi Ntibazonkiza, mshambuliaji wa timu ya taifa Intamba mu Rugamba pamoja na The Young Africans. Na acha nipate fursa ya kuweza kuwashukuru na kuweza kuwaaga na kuambia chao chao, alamsik.